Katika hatua mbalimbali hizi ambazo hatimaye zimekupeleka mpaka ulipofikia, hatua gani ambayo kidogo ulikuwa na wasiwasi nayo sana kwamba hatua hii kwa kweli nikifanikiwa kuivuka basi nadhani mambo yangu yatakuwa mazuri katika kinyang'anyiro chote hiki na mchakato wote kwa ujumla yake?
Kama unavyotambua kwamba katika utaratibu wetu wa kichama kuna kutoka kwa wale wote waliochukua fomu kupata watano, ile tunayoita tano bora. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza, na kutoka tano bora kuna hatua ya kwenda tatu bora, na kutoka hatua ya tatu bora kumpata mmoja. Hizo hatua zote tatu ni hatua ambazo hazitabiliki, zinaweza zikaenda njia kwa yoyote yule. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninasubiri kuona kwamba baada ya tano bora tatu bora itakuwaje na hatimaye mmoja atakuwa nani. Kwa hiyo hasiwezi kusema kwamba kuna moja ngumu zaidi ya nyingine. Kwa kweli zote zinataka kuwa makini na hatimaye nashukuru kwamba nilifanikiwa.
Katika hatua hizo zote ambazo umezisema, kama ulivyosema, ukiacha hatua zenyewe, je, katika mawazo yako labda hata kabla ya kufika kwenye tano bora, kulikuwa na watu ambao ulikuwa na wasiwasi kwamba hawa ikiwa wataingia huenda mpambano wetu ukawa ni mzito zaidi, labda wata ushawishi mkubwa Zanzibar au vipi? Au nadhani karibu wote wale ambao ulikuwa una mawazo hayo hatimaye waliingia kwenye kinyang'anyiro wakawa miongoni mwa hao watu 32?
Kwa kweli hakuna jina maalum la kusema kwamba huyu nilikuwa na wasiwasi naye zaidi ya mwingine, na kama nilivyosema awali, kwenye uchaguzi huwezi kumdharau mtu yoyote. Kwa hiyo niliona kwamba kila mmoja wetu katika tuliochukua fomu tuna nafasi, na kwa maana hiyo ni kwamba niliona tu kwamba wote au karibu wote waliochukua fomu, hususan wale waliokuwa katika serikali au chama, walikuwa wana nafasi kama ambavyo nilikuwa nayo mimi.